Kwenda unateta buchi wa baba yako. Buchi wa baba yako ni ile mabuzaifu ya baba yako. Buchi wa mama yako ni ile madhaifu ya mama yako. Wakati uko naenda unaitoa nje, uko naenda unaonesha buchi wa mama yako, utalaaniwa. Twende kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu. Amen, amen. Ya 21:18. Kumbukumbu eh? Kuna mimi nipatafute. Anza soma mama.
Amen. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 na mstari wa 18. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapo mwazibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Niendelee mpaka 20.
Endelea tumalizie hapo. Umalizie mpaka ufikishe mpaka ku 21.
Okay. 20 nasema, wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. 21. Na wanaume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Munasikia? Hapa wanasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 na mstari wa 18. Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake. Mtoto akikuwa mkaidi, hati sauti ya baba yake, hati sauti ya mama yake. Nao wajapomwazibu hawasikilizi. Kama banamwazibu hawasikilizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Wawambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi mshupavu, hasikilizi sauti yetu, ni mwasherati tena ni mlevi. Amen, amen. Mnasikia? Mtoto mwenye asikie baba yake na mama yake. Biblia inasema hivi, baba anamshauria, mama anamshauria, ule mtoto kama asikie, mumupeleke kwa wazee wa quartier, ba chef de quartier, mubambie huyu mtoto si anatushinda, ni mlevi na ni msharati. Leo tuko tunabaona leo, generation ya leo, batoto ba leo balisha sirimukia busharati, banasirimukia pombe, batoto balaana, bakizazi hiki batoto bakaidi. Biblia inasema mtoto mkaidi, mtu akiwa na mwana mkaidi mshupavu, asieti sauti ya baba yake na mama yake. Batoto leo abati sauti ya baba na mama. Na bale batoto baleo kibangalia na bafie na bagarso bumalaya. Bafie ba malaya, bagarso ba malaya. Kukunywa pombe, balishaona pombe inakuwa style. Pombe ndio inakuwa starehe. Pombe ndio inakuwa kusirimuka. Kama kukunywa kapombe manake ungali blé. Kama uyakunywa kawaini kichwa kizunguruke, hauyakuwa make wewe hauyakuwa classe, hauyasirimuka. Nakwambia umelaaniwa. Sikia gisi neno la Mungu linasema, mtoto mwenye asikie sauti ya baba yake na mama yake, batamupeleka kule kwa chef de quartier, bamwambie chef de quartier, huyu mtoto huyu tulishamshauria hasikie, huyu mtoto ni mlevi. Ndio wanaandika hapa, huyu mtoto ni mlevi, ndio wanaandika, ni mwasherati tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo atakavyoondoa uovu Katikati yako na Israeli. Wote watasikia na kuogopa. Neema ilikuya. Yesu alikufa msalabani juu yetu, alimwanga damu Golgota.
Amen.
Sikia, sikia zamani gisi ilikuwa unafanya bwelewele wa kukunya pombe na bulevi, sa vile kizazi kya leo bana kupeleka kule kwa chef de quartier, banasema hapa nini? Banaambia babwana bote ba mukartier, baume bote ba mumakartier bakupige majiwe, bana kupiga majiwe, unakufa juu ya usharati na bulevi. Mtoto mwenye asikie bazazi yake anakuwa na laana mara moja. Lakini tuko na neema. Yesu alikufa msalabani. Yesu anakuya na mwanga damu yake, akasema kwa leo watoto yangu ninawapenda, hakuna watawapiga tena majiwe. Nilishamwanga damu yangu Golgota, hii damu iweze kuwasafisha, hii damu iweze kuwarehemu. Bwana alimwanga damu yake juu tusipigwe tena mawe, si walevi, si wamalaya, si walevi, tusipigwe tena mawe.
Amen. Amen.
Damu yake inakuya kutuambia ni kipatanisho cha zambi isiye na yeye.
Amen.
Amen. Ndio maana damu ya Yesu Kristo ilimwangika Golgota. Ndio maana damu ya Yesu Kristo ingali na nguvu. Dada, magharibi ya leo tumia ile damu. Damu iko pale kukusamehe. Kama ulikuwa mlevi, ulikuwa malaya, hakuna matakupiga tena majiwe. Neema, tulipata neema. Bwana alichukua mizigo yetu Golgota. Alichukua mizigo yetu, dhambi zetu, laana. Alikubali kuitwa laana, alikubali kutungikwa kumuti, akakuwa wa laana, sie tukakuwa watoto wenye tunakubalia, tukakuwa wenye haki, tukakuwa wenye haki.
Amen.
Akakubali kufa Golgota, akasema kama uko mlevi kuya, ukikuwa malaya kuya, ukikuwa mtoa mamimba kuya, ukikuwa muuaji kuya, mimi nasamee yote, mimi nasafisha yote. Ukikuwa nani kuya, ukikuwa mchawi kuya, mie damu yangu inaweza yote.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Anatuita sie bote balevi, bamalaya, bavuta babangi, bamwizi, balozi. Anatuita magharibi ya leo, anasema damu yake alitiririsha Golgota, haiko kwa bure, haiko kwa bure, hakuna kutupiga tena majiwe. Neema tuliipata Golgota, tulipata ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
Amen. Amen.
Hakuna matakupiga tena majiwe, kwa maana neno la Mungu tunasoma paka sema mubaite bale batoto bote bakaidi, mutafute babwana bale bapapa ba mumakartier, bamupige majiwe, kwa maana ni musharati na ni mulevi, mubapige majiwe. Ilikuwa banakupiga majiwe zamani juu ya bulevi yako na busharati yako. Sa vile kizazi kia leo bagarso bote banakuwa balevi, bagarso batoto yetu bote banakuwa bamalaya. Unaingiza wanaume 24 hours, unaingiza wanamke 24 hours, na kila mtu ashakuwa na maisha yake na nyumba yake. Ile kukamata kila mtu na nyumba yake, kuingiza wanaume usiku na mchana, unaingiza bufie wa kila modele, unabalala gisi unataka. Yesu anakuya, anakuita magharibi ya leo, anakwambia kuya kwake na utubu, uanze maisha mapya. Huku unafanya venye unataka, pesa zako unaenda kule ku company unatumikia pesa zako, unakamata bufie gisi unataka. Weye dada huko unaniangalia, kila fie wowote ule unakamata babwana unawaingiza gisi unataka, hauna kontrole, hauna kukukatalia, hauna kukwambia juu ni unaingiza wanaume. Ni maisha yako, ni maisha yangu, is my business, mind your business. Sijui na kwa Kiswahili vya leo. Juu ya nini uko unafanya hivi? Utapata magonjwa ya sida, utapata magonjwa sijui ya vitu gani. Mind your business. Anakwambia umind your business. Nakwambia kuko mwenye iko anakuona, ata mind your business. Ile kinywa mind your business itaisha. Kuko mwenye iko anakuona. Gisi unabaingizaka 5 6 iko anaona. Gisi uko unalala na wanaume, uko unalala nabo. Bazazi yako abaone, mama yako baba yako abaone, bajirani bakikwambia bebe wanakuona, unabambia mind your business. Nakwambia kuko mfalme wa wafalme, kuko Bwana wa mabwana, iko mbinguni, kuna wa malaika biko nyuma yako, biko wanaandika, biko wanakurekodi, na siku lingiza, na siku walifanya yote biko vinaandikiwa. Yesu anasema anakuya kumulipa kila mtu na kazi yake aliyoitenda. Jiulize magharibi, Uko nafanya nini? Kwa maana uko na laana. Batoto leo ba mingi banakatala bazazi yabo, banaenda panga manyumba zabo juu ya kufanya bumalaya, juu ya kukunya pombe. Aseme nataka nikuwe na liberte, sitaki mtu akunivuka, nishakuwa na 18 hii miaka yangu 18 ilifo nifanye vile mimi nataka. Mwa ile miaka 18 anaanza ingiza bagarso mwa ile nyumba, anaingiza bafie, nyumba yake inakuwa hotele. Bengine manyumba zao zinakuwa hotele. Akipata rafiki yake mwiko na kabwana, anamuingiza kuya tu, sina mama sina baba, ni nyumba yetu tuko yetu free. Anaingiza nyumba yake inakuwa hotele, banamupatia kidogo, anaingiza bafie, anaingiza bagarso juu ni best friend. Eh bwana, usihangaike, niko na chambre mule, usihangaike, kuleta aye tu huku uko na roa, unaroa, unaroa, siku inakuya mbaya. Yesu anakuya kwa anakuona, anasema damu yake ilimwangika Golgotha. Anakuita magharibi ya leo, anakuita, anakuita Bwana. Bwana wetu ni mwenye rehema, iko anatuvumilia benye tunashindwa kuvumilia watu wengine, tunashindwa kuvumilia wazazi yetu. Bwana wetu ni mvumilivu, iko anatusamee bila masababu, anatusamee bila kusabia vya juzi na vya jana yake, anaendelea kutusamee.
Amen. Amen.
Na ndio maana haiyakuwa too late, hauyaingia kukitanda kya hospitali, Yesu hayakuya, hauyakufa. Ingelikuwa heri magharibi ya leo kamata hatua, kwa maana Roho wa Mungu sasa atatoka hapa. Wakati Roho Mtakatifu atatoka hapa, utatoa hesabu. Batu leo bangali na furaha, unaenda kushope, unauza venye unataka. Siku inakuya mbaya, kuingia mushope kuuza chakula itakuwa condition. Leo tu tunaingia mu mashope gisi tunataka, tunakuwa musoko, naenda uza, naenda huku kwenye unataka pesa zako, mekuko condition inakuya. Tuko tunazunguruka leo tunafanya tunataka, ni juu Roho Mtakatifu iko hapa. Sa Roho Mtakatifu atatoka hapa, batu watajuta, batu batalia na kusaga meno, kwa maana mwenye atakamata ulimwengu atakuwa ni mtu mwingine, atakuwa ni mwenye hana huruma, atakuwa hana msamaha, hana tena hatia na mtu.
Amen.
Ule mwenye atakamata ulimwengu atamwachia, atakuwa ni wa hatari sana, hatakuwa na huruma. Sa vile huu Bwana wetu wa huruma, tuko tunamunyambia, tunamkosea usiku na mchana, anazidi kutuvumilia, anazidi kutusamee, lakini tunachezea neema, tunachezea ile damu ya msalaba, tunakatala kuomba msamaha, tunakatala kusamee. Na kwambia Yesu anakuya, Yesu anakuya, chezea maisha yako. Ingelikuwa heri mtoto wangu muko unaniangalia, hapana cheza na maisha yako. Kama kuko kitu kenye utapenda mu maisha yako, hapana cheza na maisha yako, hapana kucheza na hii masaa yenye balikupatia.
Amen.
Hapana kucheza na hizi masiku zote zenye Mungu iko anakulalisha na kulamusha. Hapana kucheza na hizi masaa. Masaa zinaenda kuisha. Masaa zinaenda kufika mwisho. Yesu anakuya.
Amen.
Yesu anakuya. Tumutafute kwa bidii. Tuishi maisha matakatifu. Tutafute amani na watu yote. Kunywa pombe gisi unataka, abalana gisi unataka, iba babwana babatu gisi unataka. Bamama bengine banatoa machozi juu habana amani tena, juu babwana babatu muko munaiba na bumalaya yenu, munaiba babibi ya watu. Juko na pesa unabeba bibi wa batu unamutia munyumba na bwana yake kwa analia na batoto. Pole sana. Ingelikuwa heri, ingelikuwa heri magharibi ya leo, anza maisha mapya uone baraka zako.
Amen.
Anza maisha mapya. Yesu anakuita, Yesu ananiita na mie, Yesu anatuita na mazambi zetu ziko nazo, tutubu tuishi maisha ya baraka.
Amen. Amen.
Hata unatumika uko na ngapi mwa akaunti, hata unapata nini, hata unapata nini, hata unapata nini, hata unapata nini, kama nafsi yako iko inalaaniwa, iko inaenda jehanamu. Siku utagonjwa tu, ona tu sanye mtu anagonjwa katumbu tu kana muluma tumbu tumbu, unawazaka nini? Yo, hivi nikikufa hapa vitakuwa hai hivi? Unafika unaanza nikikufa hapa leo, njoo ungeanza waza na ungali mzima hivi, kesho nikikufa vitaweza kuwa hai.
Amen.
Tengeneza maisha yako, tia maisha yako ku ordre, anza tengeneza nyumba yako juu hautajua siku yako, hautajua siku yako. Hii maisha hii mwili ni ya kufa. Amen, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndio maana tulikuwa hapa kusema watoto tuheshimu wazazi wetu. Ngoja niwaambie, mnajua leo kuko bazazi benye leo biko wanajutia benye balifanyaka. Kuko bazazi leo biko wanajuta benye balifanyaka. Lakini weye mtoto ungali una blame mama yako, una blame baba yako. Kuko mzazi leo, kuko mama mwenye leo iko anajuta kukutanana na bwana mwenye iko naye. Kuko bwana mwenye iko anajuta ule mama alikutana naka naye. Ile siku iko anasema ningelijuaka ile siku nilikutana naka na ule mama, Bwana, ningelijuaka singempatiaka hata yambo. Kuko ingine baba inaikuwa anajuta, mwanamke kwa anajuta, ningekutananaka na ule mwanaume ule, ni ile siku nilikutananaka nayo na ilaani ile siku. Batu biko wanajuta, lakini weye uko bize na kublemu mama yako na kublemu baba yako. Pengine baba yako iko anajutia juu ya nini nilitupaka batoto yangu, juu ya nini sikusomeshaka batoto yangu, juu ya nini nilifanyaka buwelewele, juu ya nini nilifanyaka buwelewele. Lakini wewe uko unaziaki ule mzee, unaziaki ule mama, unamublemu, unamutukana gisi anataka, unafanya benye unataka, unamuima chakula, unafanya nini? Haujali mama yako, haujali baba yako, haujui kama mama yako ungali unamhukumu tu, mama yangu, huyu mama yangu akutuleaka, huyu baba akutuleaka. Mama yako iko anajuta juu ya nini sikuleaka watoto yangu. Angalia leo maisha mimi nakuwa na juu sikusomeshaka watoto yangu, juu nilikuwa nafanyaka hivi malaya. Angalia leo mimi nakuwa batoto yangu wanakuwa malaya juu ya malaya nilikuwa nafanya. Ona bule malaya bunambukia batoto yangu. Ona hii pombe nilikuwa nakunywa, leo batoto yangu wote wanakuwa walevi. Leo mama yako iko anajuta kwa maisha yenye iko nayo. Kumbuka mama yako alikuwa mtoto naye. Kumbuka mama yako naye alikuwa mtoto. Wakati ile mtoto yake naye alifanyaka mistake. Sa ile mistake leo ya ule alifanyaka gari mtoto, leo we mtoto unaanza kuihukumia mama yako. Unaanza hukumu mama yako juu ile mistake alifanyaka. Unaanza hukumu baba yako kwa ile mistake alifanyaka zamani. Kumbuka baba yako alikuwa mtoto. Kumbuka baba yako alikuwa kiana, alikuwa jeune kama wewe. Alifanyaka naye bwelewele. Meleo anakuwa na hivi, anakuwa na ikala, anaanza juta. Anakuwa anasema Mungu wangu we, ningeliuaka mie wao mie. Benye nilifanyaka leo vinaanza pata watoto yangu. Ningeliwaka watoto yangu, nilee watoto yangu. Ona bwelewele wenye nilifanyaka. Angalia leo hii banduku watoto yangu leo banisikie tena. Angalia watoto yangu wanakuwa walevi wote. Wenye nilifanyaka mie wao nilikuwa nawaza njoo kupata, kumbe nakia kupatikana. Mungu wangu nisaidie watoto yangu. Mama yako iko anajuta. Baba yako iko anajuta. Lakini weye ushasema hautapatia mama yako, hautapatia tena baba yako. Unakuwa bahukumu na wenyewe walifanyaka zamani. Unakuwa bahukumu na wenyewe walikufanyiziaka, walikutupaka, wakukufanyaka hivi na hivi. Kumbuka walikuwa kama watoto na walikuwa na akili ya mtoto. Ili walisha komala, njoo wanakuwa na akili, wanaanza juta. Acha kutokana mama yako, ache kulia kila siku. Wakati unamkumbusha mama yako na alishazeeka, mama kumbuka kutuleaka, papa kumbuka kutusomeshaka. Mama njoo alitesekaka. Mama alikuwa anafanya bumalaya juu tukule. Mama alikuwa anaenda kwa balana, wanakiwa wanamupiga usiku juu sie tuishi tusome. Kisha leo baba yangu weye na ile mzee yako utakosa kwenye utalala. Mie zangu sitakupatiaka. Unamhukumu ule baba. Unasahau kama ule baba iko analia, iko anajuta. Si ningeliweka nisomeshe watoto yangu. Bwele wale wenye nilikuwa nafanyaka. Nakamata mwanamke sita, mwanamke tano, nikawaza njoo kukoraa. Kumbe ona sasa leo mimi nakuwa mzee. Wale mwanamke wote biko wapi? Sina nabo. Nikakatala kusomesha watoto yangu juu ya mwanamke. Bibi yako anakufa anakuachia watoto. Unaoa mwingine bibi. Kisha ule bibi unamuoa anaanza tesa watoto yako. Kale kabibi kanakia kuambia watoto yako ni bamwizi, watoto yako biko hivi na hivi. Unasikia kinywa ya ule mama, unafukuza mtoto, unakuwa maibobo kule. Bali watoto wanakuwa malaya, bali watoto wanakuwa balevi, bali watoto wanakuwa babandi, bali watoto juu ya nini mama wao haiko, ule mama wa kambo alibafukuzaka. Sasa bali watoto walisha komala, banakomalia sabu malaya, bangine walisha cha maprizo. Baba sana komala, leo ule baba iko anajuta. Leo njoo anakuwa na akili, kumbe ule mama alikuwa anamchukulia watoto. Leo ule baba iko analia anasema, batoto yangu mie wao, kumbe ule mama alikuwa tu mlozi. Mapenzi ilikuwa inanibeba tu, mimi nilikuwa naona tu. Ndio nasema kama mapenzi inakuwa kipofu. Mapenzi haionaki. Mtu akipenda haonaki mazuri, anaonaka anakuwa tu kipofu, haonaki chochote. Benye ule mama atamwambia na njoo vile vile. Benye ule baba atamwambia na njoo vile vile. Juu ya nini? Ni kipofu. Sasa usihukumu mama yako na baba yako wakati walikuwa vipofu, wakati walikuwa wajene, wakati walikuwa wanafanya buwelewele, usiwahukumu. Nakwambia ukiendelea kuwahukumu, ukiendelea kuwahukumu, nakwambia baraka zako bakwe badepase, bakwe babaya, bakwe balevi, bakwe balikutupaka, biko na baraka zako mu mikono. Bazazi biko na baraka yako. Kukanisa hautapata baraka. Uko unaenda kukanisa, pastor akupatie ndoa. Baba nisaidie. Kuko biko naenda kukanisa sio juu ya kumtafuta Mungu. Biko wanaenda juu wapate watoto. Bengine wanaenda kukanisa juu wapate mamariage. Bengine kwa wanaenda kukanisa juu wapate mabwana. Bana sababu mwenye atawapatia vile vyote ni wale wazazi wale. Ndio venye biko na baraka. Nakwambia hautapata ule bwana. Hata unaomba, hata unafanya majene, utachubuka, utabakia na njala milele na milele. Hautapata mtoto, hautapata bwana. Tafuta amani na wale wazee. Bakwe ba depase, bakwe biwelewele, bakwe balikutupaka, biko na baraka. Neno la Mungu tulisoma ikasema hivi: tiini wazazi wenu. Kama Mungu alisema tiini wazazi wenu, Alikuwa anajua. Alikuwa anajua kama kutakuwa baba wa kutupa watoto, kutakuwa baba wa kutupa watoto, lakini alisema ni amri, mutawatii. Bakwe babaya, bakwe hivi na hivi, mutawatii. Laana ya watoto yetu kinatoka wapi? Na ndio maana we fille, we garçon mwenye unaniangalia magharibi ya leo, hapana kujisemesha mie nampenda Mungu, naendaka kukanisa na kwambia utatumikia bure. Neno la Mungu katika kitabu cha Waraka inasema nini? Jiangalieni nafsi zenu, musiyapoteze muliotumikia. Jiangalie usiyapoteze masadaka zako. Jiangalie nafsi yako usipoteze kila chochote kenye uko nafanya. Kwa maana utavipoteza, kwa maana hauna amani na baba yako na mama yako, yatapotea yote. Na Mungu hata yayua, hata ulishi mayatima, hata ufanye nini, kama ule baba na ule mama hauna amani nao, hautamuona Mungu, utalaniwa na utaenda jehanamu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Utaenda jehanamu. Kenye kiko hapa magharibi ya leo, same mama yako, same baba yako, basame, tafuta amani na ujikaze. Ule mama wende mpanguza machozi. Hapana kukubali machozi mama yako anapanguza machozi sawa mtoto. Mama yako iko analia, anapanguza machozi juu ya kukosa yako adabu. Hauheshimu mama yako, unamtombokea, unasema na masauti ya mrefu sa vile mtoto wako. Umelaaniwa, umelaaniwa na hautamuona Mungu. Haiko mimi nasema, Biblia inasema umelaaniwa. Watoto waasi wanataka mashauri, lakini habayataki kwangu mimi. Watoto waasi wamelaaniwa. Sikia gisi Biblia ilisema katika kitabu cha Kumbukumbu, mubapige mawe bakufe, lakini Mungu anasema hawatakupiga mawe tena. Kuya, rudia, omba tena msamaha.
Amen.
Mwambie Baba, ninakuya magharibi ya leo. Same mama yako, same baba yako kwa biote benye balikutendeaka. Usikubali. Wende mwambia mama, ulishalia sana juu yangu. Mama, kamata mshwari, wende uza mshwari ya mweupe, panguza mama yako machozi. Na uko unalia na unapiga magoti. Mwambie mama, hata kama iko Afrika, hata iko mwinchi ingine, piga magoti pale kwenye uko. Mwambie mama, napiga magoti hapa kwenye niko. Mama yangu, nilisha kutoa machozi sana. Baba yangu, nilisha kutoa machozi sana. Nisamee. Unampanguza machozi, kama ni video tia, panguza mama yako machozi. Mupatie mama yako benye anataka. Patia baba yako benye anataka. Ba mama bapendake abo bya mingi tena. Baba kwake bana shida. Biko na shida tu, uwe mtoto mzuri, uwe na furaha, uwaheshimu tu. Lakini uko unafanya miezi 6, hauiti mamako kwa telefoni. Uko unafanya miezi 7, hauiti mamako telefoni. Bengine biko tu twe 10 minutes, mama hapa, baba hapa, mama hapa, mtoto hapa. Mama mtoto yuko anafanya miezi 6, haendi angalia mama yake na baba yake. Na biko karibu na karibu. Anaweza enda na migulu na naona mama yake. Lakini hamu ya mama haiko tena. Hana tena affection na mama yake. Mama mwenyewe alimubeba 9 mois akamunyonyesha. Hana tena affection na mama, hataki hata kumuona. Wewe utasema kuna baraka, wewe utalaaniwa na kizazi chako cha 4. Mama anakuwa sa mwenye hakuzalaka. Neno la Mungu linakwambia utawatii, usipowatii umelaaniwa. Na hakuna laana, hakuna mbingu ya benye balilaaniwa. Benye balilaaniwa wote wataenda jehanamu. Tafuta amani na baba yako na mama yako. Acha kutoa machozi mama yako, acha kutosha machozi baba yako. Probleme ya baba yako na mama yako haiko yako, haiko business yako. Mama na baba wakigombana kule, kama mama alimutesa baba, kama baba alitesa mama, haiko business yako. Kama una uwezo baite bote bazazi yako, usibebe laana, baite batie pale. Mama na papa, ninawapenda sana. Mama, mujeshimie yako mama, muangalie mama, angalie kwa munatoka, mulitukomalisha mama, angalia hivi, patanisha bale bazee. Kama ni kipesa, kama ni nini, tumikisha pesa zako, tumikisha akili yako na masomo yako yote, ili bale bazee barudishani babake pamoja. Mesio weye mtoto unaanza kuwatenganisha, unakuwa ngambo ya baba, unakuwa ngambo ya mama, utatoa hesabu au utamuona Mungu. Sikilia huruma nafsi yako. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Magharibi ya leo hatuna mengi ya kusema. Mtoto mkaidi, batoto benye bataenda jehanamu. Nawasikilia buluma sana, magari za kifahari, munakula mzuri, munavala magrife na mko mnaenda ishia mumoto. Huruma sana, huruma sana. Raha ya siku mbili hapa kwa dunia. Uko na miaka ngapi? Mbona hauna maisha marefu? Hauna maisha marefu. Kwanza umelaaniwa. Biblia inasema ukitaka kuwa na maisha marefu, tii wazazi wako, utakuwa na uheri, utaishi na maisha marefu. Sasa una maisha yako kisi yanakuwa mafupi na una heri, hauna raha. Bibi mwenyewe uliroa iko na kutoa makamasi machozi, batoto wako wenyewe balishakuwa bashindikana juu ya nini? Kumbuka hauna amani na babako na mama yako kule, ndio maana bibi yako anakuwa mwiba kwako, batoto wanakuwa mwiba kwako, bibi yako anakuwa mwiba kwako, bwana yako anakuwa mwiba kwako, batoto wanakuwa bashindikana juu ya nini? Kumbuka ulifanyia nini baba yako na mama yako. Wende bapanguza machozi kokote kule banapatikana. Hawachezake na mzee na mzazi. Mzazi akwe kibwenda wazimu, mzazi akwe kiwelewele, mzazi akwe depase, akwe mulevi. Haiko business yako. Business yako weye utawaheshimu. Hata kama balikosea, hey mama, wewe uko unasema tu vile. Haujui kisi baba alituachaka. Tulitesekaka mama, uko unasema tu wewe ya yulu yulu. Ungeluya kisi ule baba alitusundulaka. Haiko business yako. Business haiko yako. Huku unasema tu haujui vile mama aliniona. Wewe unajua kisi huyu mama alituachaka tulitesekaka. Bali kwa banatupiga. Tulikuwa tunakosa na hivi na hivi. Huyu mama mwenyewe alitutendeaka. Haiko business yako. Business Mungu anasema utawatii. Utawatii, usipowatii utakosa hapa na utakosa na mbingu. Ulikia kufanya nini kudunia? Kuangamia, kukula nyama chicken, unatembeza gari ya kifahari, unavala grif, kisha unaenda moto. Huruma sana. Ingelikuwa heri, tunajua inauma na tunajua kusamee. Msamaha, nguvu ya msamaha. Tungali tunasema msamaha, samee baba yako, samee na mama yako, baite kokote kule wanapatikana. Na kitu kingine, batoto bengine biko wanapata laana. Mama yako iko analala njala, mama yako anakosa kikwembe ya kuvala, na we mtoto uko na pesa. Mama yako iko analala nafunga kamba mtumbu, na we uko Marekani, uko Kanada, uko Australia. Mama yako iko nalomba mafuta na mtoto wake iko Bulaya. Mama yako iko anatembea na kiato kiko mashanje, hana tafasi ya kulala, hana hata matela ya sijui banasitaka matela modele gani, hana hata matela, iko nalala kumurago matelesha katika katika, na wewe uko unapata franga. Kisa mama yako alikukoseaka, kisa mama yako alikutukanaka, kisa mama yako alikukula pesa, kisa mama yako alifanya hivi na hivi. Haiko business yako, utalaaniwa, utalaaniwa. Ule mama ule benye iko anasema usiku analala na njala. Hey, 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 hey. Pole yako sana kokote kwenye uko mama kwenye iko akwe kiwelewele akwe nani, pole yako. Muite mama, muanze bupya na mama. Muite mama, muanze bupya, muite papa, mwambie baba yangu, hata kama ulitutupaka, hata kama ulitutupaka ukaenda kwa wengine mwanamke ukamwacha mama, uko baba yangu, mimi nitafanya pare yangu, nitakuheshimisha papa, nitakupa venye unataka, nitakupa venye unataka. Amen, amen.
Amen.
Tuwe makini magharibi ya leo. Mungu anatuita na kuita wewe mtoto, acha bulevi, acha bumalaya, acha kuziaki mama yako. Usikubali mama yako na baba yako bakatoa machozi juu ya jina yako. Jina yako inaandikiwa pale pale jehanamu, wakati machozi inatoka mu macho ya mama yako na baba yako, jina yako inaandikiwa kwa, unatombokea mama yako sa vile nani weye? Adabu gani uko nayo we? Tangu siku gani unapenda wewe ndio upandishe sauti mama yako anyamanze? Umelaaniwa. Kuwa munyenyekevu na upatro wako na umaarufu wako na mapesa zako na masomo yako. Shuka mbele ya mama yako, shuka mbele ya baba yako na pesa zako na utajiri wako, shuka na utakatifu wako na nini, shuka mbele ya mama yako hata kusomaka. Shuka mbele ya mama yako, shuka mbele ya baba yako, shuka mbele ya mama yako na baba yako. Unataka kudharau wazazi yako, aseme juu biko hivi, juu biko hivi. Tafuna ulimwengu tu, kula dunia tu, kuwa na masifa tu, Kuna fasi moja inakungoya, fasi mbaya, utajuta kurudia kumwambia mama nisamee, haitawezekana tena. Utatafuta tena kutengeneza na wazazi, haitawezekana tena. Utakuwa umepotea lote milele na milele. Ingelikuwa heri usisabie, usihesabie, funga macho, fanya pare yako, mwambie mama nakusamee, papa nakusamee, tuanze upya ili ubarikiwe, upate uzazi, upate babwana bazuri, upate watoto wazuri, uende kukazi, upate mali, ukue sa watu wengine, na kisha uishi maisha matakatifu. Kesho mulaki Bwana Yesu Kristo anapokuja, anasema hata kinyonge hakitaingia. Anasema hata kinyonge hakitaingia. Jiulize sasa, kwa Mungu hakuna masababu. Yeye alinifanyaka hivi, yeye alinifanyaka hivi, yeye alinifanyaka hivi. Kwa Mungu hakuna kujitetea, hakuna masababu. Utaenda jehanamu, utaenda jitetea kule moto. Kwa maana hii mwili tuko nayo iko na mai na mwili ni bulongo huu. Dakika kidogo pumuzi kitoka, unaitiwa jina ingine, unaenda kulipa sasa wenyewe ulitumikia tena milele na milele. Ingelikuwa heri magharibi ya leo urudilie Bwana, tafuta wale wazazi bakutemee mate ya baraka, bakusamee na wewe wasamee. Fanye pare yako, kamata biote zika benye balifanyaka biote vizike. Tena we mtoto, hapana kuna tombokea mama yako. Hapana, mama yako anakuambia ende trois, acha hivi, unakatala, umelaaniwa. Mtoto wangu hii njia iko nzuri, umelaaniwa. Mtoto wangu hivi na hivi, mkosa adabu. Unataka mama yako anyamaze, wewe ndio uongee? Unataka baba yako anyamaze, wewe ndio uongee? Uko nani wewe? Nyenyekea mbele ya wazazi yako, utalaaniwa. Ni laana, njo kwenye laana za watoto wetu biko wanatoka na mapombe na mabulevi na bumalaya yenye muko munafanya busiku na mchana. Mwisho kufanya bumalaya njo stare, mwisho ona kukunya mapombe, kwenda mu maklabu, munaona njo stare. Kuna mahali pana wachunga pabaya, zunguruka gisi unataka me uko nakula yako yote ya mwisho kwenye unaenda kulipa, utalipa mubaya sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Anasema ninakuja na ujira wangu kumulipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Usingwe na kucha mtoto wangu kokote kwenye huko, jikaze, mwite ule mama na ule papa, tafuta amani na wale wazazi. Uko unachunga kulomba mama yako, unachunga mama yako akulombe. Haujui kama mama yako alikula, haujui kama baba yako alikula, haujui balilala aye, haujui maisha yao, hauwaipigake simu. Uko mtoto gani wa laana unafanya juma mbili bila kuongea na mama yako, bila kuongea na baba yako? Uko na manimero yao, lakini unashushaka tu, hautaki hata kuwaona. Laana, laana. Juma mbili, juma tatu, ongea na baba yako, ongea na mama yako. Laana. Unataka mama yako njaa aseme mimi ndajua na nini kama iko na njala. Weye laana, unataka mama yako akulombe. Mtoto mwenye anaenda mbinguni hawezi ngoya mama yake amulombe. Anapasha kusema hata inakuwa juma mbili, inakuwa mwezi mzima hii, mama anapasha akule. Kamata franga, tumia mama yako bila kukulomba. Uko mtoto gani unangoa paka mama yako akulombe weye? Hauna tena amuru na mama yako na baba yako, hauna tena affection ya baba yako na mama yako, hauna tena upendo wa bale wazazi wako mpaka bakulombe wewe unakuwa nani? Na wengine wazazi wabo bakiburi hawatakulomba, banakubali babakie vile vile na njala yabo, na wewe unakula unamwanga mutrashe, unangoa bakulombe. Laana. Hautangoya mtoto akulombe, hautangoa mama yako akulombe. We peke jua tu mama yangu anaweza vala nguo, baba yangu anaweza vala koti. Nikibebea baba yangu hii koti nimuzie za nini? Mama na yala na manguo, mama zingine avalake, baba yangu iko na makoti zingine azivalake, habikuone iko business yako. Ile nguo moyo ukipelekea mama yako ataiona ya thamani kuzidia zote zenye iko nazo. Baraka uko natafuta tu baraka kwako, jina yako iko inatoka tu ya baraka. Mtoto wangu Baba, bariki mtoto wangu, aingiapo atokapo, Baba usimupungukie. Bariki na kizazi chake, bariki na watoto wake Baba, bariki kazi ya mikono yake Baba. Badui bakikuya, banani bakikuya Baba, basimuone, mufunike na damu ya Yesu Kristo Baba. Baba, angalia watoto yangu busiku na mchana, mama iko anakuombea, jua kalika kidogo kinyole mupatia, lakini mama iko na kulaani huyu mtoto huyu, ai machozi yote ananitoa. Baba, kutanana na huyu mtoto baba. Baba, kutanana na huyu mtoto baba. Niko nalia usiku na mchana jua fulani baba. Baba, kutanana naye. Weye, buchungu wa mama. Uko unamtoa machozi na unakubali mama iko analia usiku mzima. Ole wako. Siku inakuya.
Kumbuka uko na mwili, uko na damu, uko na mai. Kumbuka siku yako ulizaliwa na siku yako ya mwisho iko. Saa mwisho yako itaenea, utakuwa wa nani? Ingelikuwa heri murudirie Mungu. Murudirie Mungu. Siku ingine tutaongea juu ya wazazi kuchokoza watoto. Mungu awabariki. Ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Dada, mama, rafiki yangu, tujifunze kusamehe. Tujifunze kusamehe, tusisabie vyenye vya zamani. Tukihesabia vya zamani, tukianza hesabia vya zamani, nakwambia maisha yako haitaongoka. Ukitaka maisha yako na baraka zichamuke, zikuwe, zionekane, sahau vya zamani, anza upya. Samehe vitupe, uanze upya. Lakini ukianza kuhesabia nalifanyaka hivi, nalifanyaka hivi, nalinifanyaka hivi, maisha yako unaitia down. Mungu awabariki sana. Tujifunze kusamehe, tujifunze kusamehe wazazi yetu, tujifunze kuwapatia wazazi yetu kama bayatulomba, tukumbuke kuwatetea, tukumbuke kuwajua, kuwauzia dawa, kujua kama wanavala wala bavale, tujue tusikuwe na nguo wanatulomba. Nikipata hiki najua mama yangu anapashwa tu apate, akuwe navyo asikuwe navyo, anapasha kumpa papa na mama. Lakini vitoto vibaya, vitoto vya laana binangoya babilombe. Mungu awabariki sana, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ninapenda, ninahitaji komenti yako, nataka support yako. Support yako ninataka ushare tu na watu wengine, ili watoto yetu baache kufanya walikuwa wanafanya, basiangamie, basilaaniwe. Ona watoto yetu leo wanakuwa bavuta bangi. Mungu akubariki sana Mama Robert. Batoto yetu wanakuwa balevi, batoto yetu wanakuwa bamalaya, batoto yetu wanakuwa banavula manguo, banakuwa banatembea buchi. Laana. Kila anatembea buchi laana. Mwenye avali manguo ni laana, bakunya mapombe laana, bumalaya laana, bukosa adabu laana. Katikati ya wale wote hakuna watamuona Mungu. Aseme tuko tuna enjoy maisha, kisha unatoa kinywa na mpenda Mungu. Mungu akubariki. Acha kutafuta baraka kwa kanisa, na mwenye anabakia na baraka yako ni mama yako na baba yako. Njoo biko na baraka. Pastere hana baraka yako. Pastere mwenye kuna bebea masadaka machakumi hana baraka zako. Tafuta kwanza amani na baba na mama, njoo wenye wanabeba kila kitu kyako. Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Moshe video hii na Mungu atawabariki sana. Mungu awabariki. Bye bye bye. Tutaenda kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa maana tumeanza naye na kumaliza naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba, tunasema asante.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Baba yetu, tunasema
Wewe ni Mungu na utabakia Mungu ndani ya maisha yetu, mfalme wa amani.
mkuu, hakuna Mungu aliye kama tunakusifu, tunakuinua.
Baba, tumeanza na wewe na tukamaliza na wewe. Baba, angalia siku ya leo katika neno hili ulitupatia mie na hao watoto.
Yesu kwa mafunzo mazuri.
Baba, tunakusifu, tunakuinua, tunakuabudu, jemadari wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu.
Asante Yesu kwa neno lako Bwana, tunakushukuru Baba, umetuletea neno nzuri kufundisha watoto wetu Baba.
Baba, hii neno ya siku ya leo Baba isipite bure Papa. Ninaiacha mikononi ya watoto wako, tunaiacha katika mioyo ya watoto wako Baba.
Asante Yesu, tunakushukuru Bwana. Acha kila mtoto atakayesikia neno lako Bwana abadilike, ageuke Baba, umfanye upya Yesu.
Kila atakaisikia Baba abadilika, sibakie gisa alikuwa Papa, kwa maana umesema hakuna aliyekuja kwako Baba akarudia gisa alivyokuwa Baba yangu, na ndio maana Baba, acha neno hili liangukie katika udongo mzuri, uweze kumea na kuota na kuchanua Baba.
Ulisema neno lako haliji bure Baba, neno lako likianguka linaleta maisha Baba. Bwana Yesu, watoto wetu, saidia watoto wetu, bariki watoto wetu, watengeneze watoto wetu Baba, wazidi kutii na kuheshimu wazazi wetu Baba.
Baba, acha neno hili Baba liweze kuzama kama nanga ndani mwetu, tuweze kulifanyia kazi Baba. Ona gisi shetani anapeleka batoto yetu, ona gisi shetani anaenda kuziaki batoto yetu, shetani anaenda kumeza batoto yetu bote Baba.
Asante Yesu, endelea kutuongoza watoto wetu wasikunywe jehanamu, na kuheshimu Baba, kupenda hakuna maadili, wafunike na damu yako,
Baba, tusaidie, tuwezeshe, hatutaweza sie peke Baba. Kutanana na watoto wetu kokote kule wanapatikana, bafunike na damu yako mfalme wa amani. Bafunike kokote biko Baba, waonekanie Baba, shetani asiwaone Papa.
Bwana, wafundishe Baba, oh Yesu, waongoze Baba, wabadilishe kwa jina la Yesu.
Gusa Baba mioyo yao, wakonvisi Baba, waweze kukurudiria magharibi ya leo Papa, kwa maana umesema hakuna naye kuja kwako kama wewe peke au kumvuta Baba.
Asante Bwana Mungu,
Anza vuta watoto wetu Bwana, vuta Baba, vuta watoto wetu waweze Baba kukutumikia kwa kweli na haki, waweze kusamehe wazazi wao na kupenda wazazi wao Papa, kwa maana wengi watapoteza maisha yao umilele wao kutokutii wazazi wao, maana umesema tuwatii wazazi wetu, ni amri.
Baba yetu, bape maarifa, bape
Oh Yesu, Babe, bape maarifa, wape macho ya kuona, bape na akili Papa, waweze kurudilia wazazi wao Bwana. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu na utabakia Mungu. Baba, funika kila umoja wote ule aliyefuata video hii na mwenye ataifuata saa ingine, Baba mfunike, umwezeshe Baba, wafunike nabo na hema lako Bwana. Baingiapo watokapo Baba, wafunike na damu yako, usiwapungukie mfalme wa amani.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Funika video hii na damu yako, funika mama Mapendo, funika mama aliniona, funika na sauti zetu zilisema katika video hii. Mafundisho yote tunaifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Atakayegusa video hii wala sauti wala wote, kwa jina la Yesu Kristo, moto wa mbinguni, moto akutanane na moto wa mbinguni katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu na utabakia Mungu, mlinzi wetu, mfalme wetu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa maana wewe ni Baba mwenye rehema Baba, na utazidi kutusamehe. Ulisema wewe si mwepesi wa hasira, wewe ni mwingi wa rehema. Baba, tunakuja kwako Baba na mizigo yetu. Baba tusamehe, Baba turehemu. Tunakushukuru Baba, tunasema asante. Usitupungukie mfalme wa amani. Baba, tunakushukuru kwa maana bila wewe Baba hatungeliweza kunena haya yote Baba, hatungeliweza, bali ni wewe Roho Mtakatifu, wewe peke ulikuwa pamoja nasi na kutufundisha mimi na hawa mama na hawa watoto wetu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Baba. Tunaomba machache haya kupitia jina lako Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Amen, amena.
Amena.
Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Neema Daudi, Mungu akubariki sana. Tunashukuru na sie tunataka komenti yenu, tunataka mushe na watu wengine, njo faida, njo venye Mungu anataka.
Amen.
Finya tu pasi fasi ya kushe, watu wote wapate. Dorcas, Mungu akubariki sana.
Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Masoka, Mungu akubariki sana. Manager, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Tupende wazazi wetu, tusiangalie makoti tunavala, tusiangalie mabote, tusiangalie pesa, tusiangalie tuko wapi, tuwatie wazazi wetu, tushuke, tunyenyekee ili tupate baraka.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Mungu awabariki, ninawasalimu nyote. Mungu awabariki mwingiapo mtokapo. Mama Robere, Mungu akubariki sana. Mushe video batoto ya Mungu, wajakazi wa Mungu benye banampenda Yesu, mutengeneze video hii izunguruke, injili ifikie kila mtu.
ndiye mwamba ni salama. Ke Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mungu anasema hapendi kifo kya wenye zambi, anataka sie bote tufikie toba, sie bote tumuone. Njo benye Mungu anataka na njo benye tuko tunafanya hapa, na njo maana tunataka weye usambaze, na mie niko hapa nasambaza ili batu bote wapokee.
Damu yake msalaba, nategemea daima, yote chini ya
Sina faida yoyote, faida yangu ni nafsi za watoto wa Mungu.